Naam, na leo mpenzi mtazamaji wa chaneli hii tutaangalia mambo ya msingi ambayo unapaswa kujua ili kuianza biashara ya forex. Kwa hiyo kwenye forex kuna mambo ambayo ni ya msingi sana ambayo unastahili kuyajua kabla ya kuanza hii biashara ya forex. Kwa hiyo kwa leo tutazungumzia baadhi ambayo ni mambo ya msingi sana. Kwa kabla ya kuanza forex unapaswa uweze kuyatambua. Kwa hiyo ukishaweza kuyatambua mambo haya, ni vizuri unaweza ukaianza biashara ya forex ukiwa na uhakika kabisa kwamba unaweza ukapata faida ndani ya hii biashara na ikakutoa kimaisha kwa namna moja ama nyingine, ikakusaidia mambo mbalimbali kwenye familia, kiuchumi, hasa vijana ambao wapo kwenye harakati za kupambana ili kutoka kiuchumi. Kwa hiyo tutaangalia hayo mambo na tutajifunza mambo ya msingi ili uweze kuyatambua. Kwa hiyo karibu tuone ni mambo gani hayo ambayo ni ya msingi sana. Jambo la kwanza ni elimu. Katika forex, kitu ambacho kinatakiwa kwanza ukitambue, unapaswa kujua forex ni nini, upate basics za forex, upate knowledge inayohusu forex. Ukishaipata hii knowledge ya forex itakupa mwanga wa kuitambua zaidi forex. Utaweza kuona ni namna gani ambavyo unaweza ukaifanya hii biashara ya forex ikawa na manufaa kwako. Kwa hiyo watu wengi sana mara nyingi wanapoisikia forex wanaipapatikia ukidhani kwamba forex ni kama kamari, ni kama vile mtu unaweza ukatia hela ukapata hela. Forex sio kamari. Forex ni biashara kama biashara nyingine, kama vile unauza nyanya, unauza nguo, unauza chochote kile ambacho unachokijua kwamba ni biashara. Kwa hiyo forex sio kamari, ni kitu ambacho wengi wanakiamini kama ni kamari, lakini nikanushe kabisa kwamba forex sio kamari. Forex inahitaji elimu sana, inahitaji usome vitabu vingi, inabidi utafute vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na forex, zungumza na watu wanaozungumza, wanaofanya biashara ya forex, tafuta watu ambao ni professional kwenye hii industry ya forex. Lakini pia ingia YouTube, kuna vitu mbalimbali ambavyo watu wanaweka YouTube vinahusiana na forex. Lakini pia ukiingia Google kuna vitabu vingi sana ambavyo vinazungumzia forex. Kwa hiyo vipo vingi, vitabu vingi. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye anatamani kuijua hii biashara ya forex, na tumai kabisa kwamba utaingia YouTube, utaingia Google, utatafuta vitabu, utasoma, utajiongezea maarifa. Na forex ni maarifa, forex ni knowledge, na forex sio kitu kingine. Kwa hiyo swala la msingi kabisa ni unatakiwa ujue hicho kitu kwamba lazima uwe na knowledge. Lakini jambo lingine ni kitu kinaitwa mentorship au mentor. Mentor ni mtu ambaye anakuguide, yani ni mtu ambaye ni professional kwenye hii industry ya forex. Kwa hiyo kama anakuwa ni professional, manake ameizoea, anauelewa zaidi wa forex, amenufaika na forex. Kwa hiyo huyu ndo tunaita mentor, na anakuguide, anakuongoza namna ya kufanya forex. Yani ni mtu wako wa karibu kwenye forex, anakuguide, anakuongoza, anakupa tips mbalimbali, anakucontrol na anaanza kukutengeneza kisaikolojia kwamba forex sio swala la mwaka mmoja, forex sio swala la miezi miwili kwamba umemaster. No, forex bana ni issue ya psychology, inacheza na psychology, inacheza na experience. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo vina matter sana. Kwa hiyo forex kuna watu ambao wanaweza wakajifunza wenyewe, kama mimi nilijifunza mwenyewe, lakini kujifunza mwenyewe kuna changamoto zake ambazo ni nyingi sana, tofauti na mtu ambaye atakuwa na mentor. Kwa hiyo ni bora zaidi kama unataka kufanya hii biashara ya forex, umtafute mtu ambaye anaijua hii biashara ya forex vizuri, akakuguide, akawa kama ni mentor kwako, akakufundisha. Lakini katika kuifanya hii biashara ya forex lazima uwe unafanya uchaguzi wa mentor. Tafuta mtu ambaye ni professional, tafuta mtu ambaye anaielewa vizuri hii biashara. Tofauti ni kwamba kwa Bongo hapa kuna watu ambao ni wa bla bla, ma mentors wanafanya hii forex as kipato. Kwa hiyo unakuta mtu hajasoma au hafanyi biashara hii, anaijua tu juu juu, amepata basics za forex wiki mbili tatu, anaamua kujiita mentor. Sasa watu wa namna hiyo ni rahisi kukupoteza. Anakwambia nipe $500, nipe $600, lakini matokeo yake anakupiga hela yako na unaondoka huna kitu. Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini katika uchaguzi wa mentor, na mentor ni mtu muhimu sana kwenye kuanza biashara ya forex kama wewe ni beginner. Kwa hiyo ni vizuri sana ukamtafuta mentor. Lakini kitu kingine ni broker. Broker ni dalali kwa maana nyingine kwamba huyu ni mtu kati ambaye anakuunganisha na soko. Kwa hiyo broker huyu utakuwa unafungua akaunti kwake, na utakapokuwa unafungua akaunti kwenye website yake utaweza kuweka fedha zako kwa usalama kabisa bila ya kuwa na wasiwasi. Cha muhimu ni kuangalia broker ambaye yuko regulated na taasisi za kimataifa. Sasa ili uweze kumwangalia unaweza ukaingia Google, broker ambaye unamtaka, Google inaonyesha kabisa, watakuonyesha kwamba huyu mtu anapatikana nchi gani, yupo regulated ama sio regulated. Kwa hiyo hivyo visikupe wasiwasi sana. Kwa hiyo unapokuwa unafanya uchaguzi wa broker, utaangalia details zake, angalia historia yake, na uliza watu wengi ambao wanafanya hii biashara ya forex, watakushauri ni broker gani ambaye ni mzuri kwa eneo lilopo, na inakuwa ni rahisi kwako wewe kutoa fedha zako na kuweka pia mtaji kwenye akaunti yako. Kwa hiyo unapofungua akaunti ni kama benki. Yaani unapofungua akaunti kwa broker, broker ni kama benki. Kwa hiyo unakuwa unafungua akaunti yako, una uwezo wa kuitoa fedha yako muda unaotaka na unaweza kuweka fedha yako kwa muda ambao unaotaka bila ya wasiwasi. Cha msingi ni kutunza nani password, namba yako ya siri, na kwa kuwa sijawahi kusikia mtu ambaye amepoteza pesa zake kwa broker, na imani kabisa mabroka wote ambao ninawatumia na wanaotumika Tanzania ni mabroka ambao ni sahihi zaidi na wamekuwa regulated kwenye viwango vya kimataifa kwenye hizo taasisi ambazo zinashughulikia masuala ya fedha ulimwenguni. Kwa hiyo broker atakusaidia na anakuunganisha na soko, atakupa spread, atakupa nini, lakini unabidi uangalie broker gani ambaye ni mzuri katika kutoa fedha, ambaye anarahisisha, lakini anarahisisha kuweka pia mtaji. Kwa Tanzania hapa kuna mabroka wengi. Kwa mfano mimi namtumia Tempa na Binary.com. Nimeweka link hapo, kama utapenda kujiunga kwa broker ambaye namtumia, basi unaweza ukabonyeza link hapo na ukapelekwa moja moja namna ya kujiunga, na utaona namna gani ambavyo unaweza kujiunga na ukajiunga kupitia Binary.com au Tempa.com. Wapo wengi, kuna Tickmill nao ni wazuri pia, lakini sijawahi kuwatumia. Kuna FBS nasikia nao ni wazuri pia. Kwa hiyo unaweza ukawaangalia na ukaangalia ni nani ambaye atakufaa. Lakini swala lingine, jambo jingine ambalo ni la muhimu sana ni mtaji. Kwenye biashara ya forex inabidi uwe na mtaji, na mtaji inategemea ni mtaji wa kiasi gani, lakini mara nyingi kwa sisi ambao tunatokea familia za chini kabisa, mara nyingi mtu kuafford dola 100, dola 500, dola 10,000 inakuwa ni issue sana. Kwa hiyo ni bora sasa, kama una changamoto ya mtaji, tafuta kwanza knowledge, alafu ukishapata knowledge rudi sasa kufight kutafuta mtaji. Forex ni uwekezaji, sio kwamba unaweza ukaweka dola 20, dola 10 ukapata fedha nyingi, no. Kwa hiyo nawashauri beginner wakae kwanza, watafute knowledge ya forex. Ukishapata knowledge, akishajiona anajimudu, nenda kwenye kutafuta mtaji ambao ni mkubwa, usitafute mtaji mdogo. Maana kwa mtu ambaye anaanza forex ni rahisi sana kuunguza account. Sasa kama umeweka dola 50, dola 100, ni rahisi sana kuichoma account. Kwa hiyo at least ukaanza na dola labda 200, dola 400, dola 500 na kuendelea, kidogo unaweza ukakaa sokoni muda mrefu kama utazifuata zile sheria na kanuni za forex. Kwa hiyo mtaji hapa unaweza ukaanza na dola 1. Kwa mfano Tempa anaruhusu ukaanza na dola 1, labda kwa mfano Binary.com unaanza na dola 10, dola 1 nadhani, na wengine kwa mfano Tickmill anahitaji umwekee dola 100 kwenye akaunti utakayoifungua. Kwa hiyo kila broker ana kanuni zake katika mtaji. Kwa hiyo utaangalia ni broker gani ambaye ni mzuri anakufaa. Kwa hiyo kama ni professional unaweza ukaanza na mtaji mdogo ukaumudu na ukaujenga. Kwa hiyo kuna watu wanaweza, mtu anaweza kaanza na dola 10, ndani ya miezi miwili tatu ameshaifikisha, imefika dola 400, dola 500, anakuwa na mtaji mkubwa. Ni kwa sababu ya uprofessional wake, kwamba anaijua forex vizuri anajua ni namna gani ya kutrade, anaielewa vizuri. Kwa hiyo mtaji ni issue sana kwa Tanzania na kwa vijana ambao sisi tunatokea katika familia za kawaida, familia zetu tunazijua wenyewe. Kwa hiyo mtaji inakuwaga ni changamoto. Sasa na inapokuwa ni changamoto, unakuta mtu ana mhemko wa kutrade forex. Kwa hiyo unajikuta anapata kidola 50, anatia kwenye akaunti, baadaye ana trade ndani ya siku mbili tatu imeisha. Kwa hiyo imeungua, imefanyaje? Lakini sishauri sana mtu akaanza forex na mtaji mdogo. Bora ukapambana ukatafuta mtaji, kutafuta na knowledge, ukiingia sokoni unaingia na mtaji mkubwa ambao utakusaidia kupata faida na ukaongeza mtaji ukakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo kwenye forex mtaji kadri unavyokuwa mkubwa ndivyo ambavyo unapata mapato makubwa, unapata faida kubwa. Lakini jambo lingine ni faida, yani profit. Unapo trade forex lazima upate faida, lakini lazima upate hasara. Sasa wengi tunaamini, tunakuwa na mawazo fulani, hasa beginners, watu wanaoanza forex wanaanza wanakuwa naamini kwamba ni marufuku kupata hasara. Yaani kwenye forex hicho kitu hakipo. Lazima ukubali kwamba kuna faida na kuna hasara, kuna kupata na kuna kukosa. Lakini cha muhimu ni kuhakikisha kwamba haupati hasara, kwamba unaweza ukaingia sokoni ukatrade ukakuta soko labda limeenda vibaya na nini, lakini sasa unaangalia risk management yako, unaiplan vipi management yako kwenye risk. Kwa hiyo swala muhimu ndo hilo, unatakiwa kujua kwamba lazima utengeneze faida na uepuke hasara kubwa. Hasara zinakuwepo, lakini sio lazima uwe unapata hasara kila siku kila siku. Kwa hiyo faida ni kitu cha muhimu sana, lazima ukipate. Ukiona upati faida, basi rudi tena katafute knowledge. Karibu sana.